Ombi langu Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wewe ni waziri wa uchukuzi, tunaomba na sisi kipande ka kutoka Tabora kufika Mpanda kwenda bandari ya Karema, basi na sisi tuko kwenye ile neema. Mheshimiwa Waziri, mama yetu Samia, nikiwa kwenye treni, yaani Mheshimiwa Rais anasemewa vizuri sana na kila anayepanda ile treni, na wanaona kabisa kwamba maendeleo tuliyoyapiga kwenye SGR ilitakiwa yaje labda 2040. Kwa hiyo serikali na wewe waziri na Mheshimiwa Rais mmeleta maendeleo kwa kasi zaidi kuliko matarajio ya wananchi yalivyokuwa. Kwa hiyo ombi langu la kwanza Mheshimiwa Waziri ni SGR na sisi Wabende, Wafipa wa huku Katavi na sisi tufaidi, kwa sababu tunaamini kama SGR itafika hapa tutasafiri kwa masaa 10 kutoka Mpanda mpaka Dar es Salaam, wakati kwa sasa hivi tunatumia zaidi ya masaa 18. Lakini ombi langu la pili Mheshimiwa Waziri, mmefanya kazi kubwa sana na nzuri pale uwanja wa ndege wa Mpanda. Mmetujengea terminal mpya, tunatamani ianze kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Waziri, tuna safari tatu tu za ndege, kitu ambacho kimekuwa kinatusababisha kupata tabu sana ya kupata tiketi ya usafiri wa ndege. Sasa hivi ili upate tiketi ni lazima ubuku kuanzia wiki moja au wiki mbili. Ukipata safari ya dharura ya leo kesho huwezi kupata tiketi. Na jana ulifika pale airport, uliona namna abiria walivyokuwa wamejaa kwenye airport yetu ya Mpanda. Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri, tuongezee ruti za ndege hapa Mpanda kutoka ruti tatu za sasa angalau zifikie ruti 5. Mtakuwa mmetusaidia sana na mtakuwa mmeendelea sana kuchochea maendeleo na kasi ya maendeleo kwenye mkoa wetu.
Swala la maboresho ya reli hii kutokea Kaliua kuja Mpanda na baadaye kwenda mpaka bandari ya Karema, kwetu wanamkoa wa Katavi ni jambo kubwa sana, ni ufunguzi wa uchumi zaidi katika mkoa wa Katavi. Reli hii ikikamilika, Mheshimiwa Waziri, itaweza kuchukua bidhaa mbalimbali, mazao mbalimbali tunayolima ndani ya mkoa wetu, lakini kusafirisha abiria kwenda mikoa mingine mpaka makao makuu. Tutakwenda mpaka kule Dodoma, tutakwenda kupanda ile treni mpya ya umeme kwa urahisi zaidi kuliko ilivyo sasa hivi kupitia reli iliyopo sasa hivi.
Treni ya SGR itafika mpaka Mpanda. Sasa hivi tumefika Tabora, hatua inayofuata ni kutoka Tabora Mpanda, na tukitoka Mpanda tunakwenda Karema kwenye bandari. Kwenye bandari yetu ya Karema sasa tumeanza ujenzi wa barabara kutoka Mpanda mpaka Karema, kwa sababu bandari bila ya barabara haiwezi kufanya kazi. Ukienda ile barabara, nafikiri nyinyi mashahidi mmeenda na mimi mwenyewe nimeenda, unatumia zaidi ya masaa 3 ama 4. Haiwezekani kabisa. Na ikiwa hali mbaya ya mvua ndio unatumia muda mrefu zaidi. Tumeamua serikali kuweka makandarasi wawili sasa hivi kutoka Mpanda mpaka Karema ili kazi ile imalizike haraka. Ninaamini miaka 3 inayokuja tutaanza kuteleza kutoka Mpanda mpaka Karema. Hatua inayofuata sisi kwenye sekta ya uchukuzi, tunaanza kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR itakayotoka kutoka Tabora mpaka Mpanda mpaka Karema. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mpanda utatumia masaa 10 tu kama alivyosema Mheshimiwa Meya wakati utapomaliza kujenga SGR mpaka Mpanda. Sasa hivi mnatumia masaa 18, 16, siku nyingine mpaka masaa 24 kama gari linaharibika. Ombi la Air Tanzania wafanye tripu tatu, tripu 5 kwa wiki. Sasa tunafanya tripu 3 kwa wiki. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Meya, tumelichukua na tutaongeza tripu 2 zaidi, tuwe tunafanya tripu ngapi? 5 kwa wiki. Tunaanza tripu 5 kwa wiki na mwakani tunategemea tutapata ndege 2 mpya Q400, tutafanya tripu 7 kwa wiki. Yaani kila siku ya Mungu kutakuwa na ndege Dar es Salaam Mpanda, Mpanda Dar es Salaam. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia?